So guys, I think you remember this house, hii nyumba ambayo tulikuja hapa, yule mami ambaye alisema anipee uji akaniambia nikikaa hapa nitakufia kwa hiyo bench ambayo iko pale. So ndio ilikuwa nyumba yao, ndio hii. Hii ndio ilikuwa nyumba yao ya before and you came through guys, we have supported them. Hii waya ya stima ambayo mnaona hii, mtu wa stima amekuwa hapa akishughulika watoe ili tuweze kuhamisha tuweke kwa nyumba mpya ambayo tumeweza kujenga. So hii nyumba ambayo mnaona hii ndio imekuwa nyumba ambayo ni mzee. So guys, mimi nawashukuru tu kwa kusimama na hii ministry na kusaidia wengine na wengine. Now so niko na good news guys, nataka niwaonyeshe that family na niwaonyeshe the new house yenye tumeweza kujenga in 3 2 1. Yeah, so hii ndio familia ambayo tuliweza kusimama nao. Alafu nyumba ndio guys tumejenga pale, nyumba ni kubwa sana. I think I'm going to show you guys. I want just to appreciate you for always supporting us. Labda wacha tuanze na the king of the house mwenyewe Dadi. Dadi, unajihisi namna gani? Naona umeko smart kabisa.
Najihisi vizuri.
Aha.
Nasema wote ambao walichangia hali hii mpaka ikafikia mahali iko, Mungu aweze kuwabariki na pia waweze kufikia wengine ambao wako na shida kama hii nilikuwa.
Aha. Aha. Uweze kufikia wengine, sio?
Yeah.
Amazing. Mom,
Ah, mi nimefurahi sana.
wewe unakwanga umechangamuka sana.
Mi nafurahi sana, nimefurahi sana, furaha yangu ni nyingi chungu nzima.
Yes.
Nashukuru wale wote ambao walishughulika, waliotoa mifuko zao kutusaidia hii familia kuitoa mahali ilikuwa na kuifikisha mahali.
Yes.
Tunasema tu Mungu awabariki, Mungu awabariki, wafanyeko wengine pia, wafikishe mahali walitufikisha.
Amen. Aha. Yes.
Mi nafurahia sana Mungu ambaye aliniletea Apostle.
Mhm.
Nasema tu baraka za Mungu zimiminike kwako, familia yako. Mungu akuzidishie na akubariki sana.
Amen.
Aya!
Alafu tuko na kina Steve. Huyu ni Steve.
Steve.
Steve nakumbuka. Steve mambo?
Poa.
Naona umeng'ara manze mpaka umeweka tu mikono kwa mafuko.
Nakwambia.
Ni swaga nakwambia. Alafu sasa yule wa form 2 ndio huyo. Form unasemaje my sister?
Jack.
Ukifungua shule by the utasoma hadi form 4 bila kufukuzwa.
Mi nashukuru tu wale walishika kwa mfuko wao kutusaidia hadi hali venye imefikia hivi.
Aha. Alafu kuna yule dada anakuanga na vibe kama mama yake. Ndio huyu pale.
Asanteni sana.
Charlene eh?
Yes, kwa mpigo tena zaidi.
Aha. Aha.
Asanteni sana wote ambao walitusaidia wakatuletea Apostle Dan Wema kuja kutusaidia. I think tutakuwa pamoja. Mungu awabariki sana wenye wamenisaidia mimi hadi kuenda shule, na Mungu awabariki sana.
Mhm. Mm.
Just
Unaenda kufanya kozi gani?
naenda kusomea teaching.
Oh, teaching.
Yes.
Amazing, amazing. Nani mwingine anataka kushukuru watu?
Nafurahi sana, asanteni sana wote.
Asanteni sana, tumefurahi, tumefurahi.
Mko na furaha, si ndio?
Tuna
Eh.
Ah, sasa sawa sawa.
furaha, tuna furaha.
God bless you. So guys, this is the house. Tushaweka milango, madirisha and everything. Kuna bedroom iko pale, kuna ingine iko pale huko ambayo mnaona hiyo. So ikishakauka tutakuja tufanye plaster na pia tutaweka bed huku na furnitures, you understand? So guys, Mungu awa bless tu sana. May God bless you so much for all supporting this ministry. Kama unataka kuendelea kusimama na hii familia, unataka kuendelea kusimama na hii huduma, namba ni 0791863382, Daniel Wanyonyi, that's the M-Pesa name. Usiibiwe, kuna wakora wengi ambao wanadanganya watu hata ni Dan Wema, wanachukua mapicha za watu wanaweka pale, wameunda profile wrong za uongo kuibia watu. Kindly, namba yangu inakuanga ni hiyo moja guys. God bless you so much. Bye bye.